Naam, karibu katika Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Matokeo ya uchunguzi mpya wa maoni nchini Japan unaonyesha kuwa nusu ya manusura wa mlipuko wa bomu la atomiki nchini humo hawawezi kuisamehe Marekani kwa shambulio la bomu la atomiki nchini humo. Mnamo Agosti 6 mwaka 1945, ndege ya kurusha mabomu ya B-29 ya jeshi la Marekani ilirusha bomu la atomiki kwenye jiji la Japan la Hiroshima kwa amri ya rais wa wakati huo Harry Truman, na siku tatu baadaye Marekani ilirusha bomu la pili la atomiki kwenye mji wa Nagasaki nchini Japan, ambapo kulingana na vyanzo rasmi takriban watu 220,000 walikufa kutokana na milipuko hii miwili ya atomiki. Marekani haijawahi kuomba msamaha kwa kutumia mabomu hayo, na kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi mpya wa shirika la habari la Japan la Kyodo, asilimia 45.7 ya manusura wa shambulio hilo la atomiki nchini humo hawako tayari kuisamehe Marekani kwa mashambulizi hayo ya atomiki katika miji ya Hiroshima na Nagasaki. Matokeo ya uchunguzi huo wa maoni uliochapishwa kwenye tovuti ya TRT Global pia yanaonyesha kuwa karibu asilimia 70 ya manusura ya mabomu ya atomiki ya Japan wanahofia kuongezeka kwa hatari za nyuklia, huku nchi hiyo ikijiandaa kwa kumbukumbu ya mauaji ya Hiroshima na Nagasaki. Kwa upande mwingine, rais wa sasa wa Marekani Donald Trump, ambaye alishambulia maeneo matatu nchini Iran mwishoni mwa mwezi Juni kwa lengo la kuharibu vituo vya nyuklia vya Iran, alisema katika safari yake ya hivi karibuni nchini Uholanzi kuhudhuria mkutano wa NATO kuwa asingependa kutumia mfano wa Hiroshima na Nagasaki, lakini jambo hilo lilikuwa sawa, kwani ulipuaji huo ulimaliza vita hivyo. Maafisa manusura wa mabomu ya atomiki na wanaharakati wa kupinga vita nchini Japan walijibu vikali matamshi yake ya kulinganisha shambulio dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran na milipuko ya nyuklia ya Hiroshima na Nagasaki, na kuutaja ulinganisho huo kuwa wa kikatili na wa kutokujali. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi.